Sisi kama wafuasi wa Raila na Azimio la Umoja, tumekuwa na hope mingi sana kwa Raila Amolo Odinga. Na especially mimi nimesimama na Raila Odinga mara tano akianguka. Mara ya kwanza ni mwaka 2002, mara ya pili 2007, mara ya tatu 2013, mara ya nne 2017 na mara ya tano ni hii ya 2022. Sasa mimi nina swali kwa Raila Amolo Odinga. Ikiwa unajua ya kwamba utaenda kotini na ukose kushinda, afadhali uache Ruto aapishwe na tuendelee. Usitupatie hope ya kwamba utashinda mahakamani alafu tena urudi utuambie tena mahakama imeshindwa. Sasa unatuambia kwamba uko na ushahidi wa kutosha, ushahidi wa kutosha. Kama unajua utaenda mahakamani ushindwe tena, uachane na hiyo mambo na urudi nyumbani mkiwa na uhuru wako, muache tuendelee, kwa sababu kwa hakika kama ni kuibiwa, na wewe si uibe. Kama ni kuibiwa kura, kila wakati unaibiwa, kila wakati unaibiwa. Kwani wewe ni malaika? Kwani wewe ni malaika? Kama tumekupatia kura sisi wafuasi wako, wewe kazi yako ni kutunza hizo kura zisiibiwe. Lakini ikiwa tutapiga kura na tunasimama na wewe mara hiyo yote na bado unasema uliibiwa. Ulikuwa kwa kikundi cha Uhuru Kenyatta, mlikuwa na kila kitu, mlikuwa na machinery zote, mlikuwa na deep state. Sasa mnatuambia kura ziliibiwa namna gani jameni? Sisi wafuasi wako tumekuwa na especially mimi nimekuwa na hasira mingi juu yako kwa sababu hatuwezi kufanya kazi kama hii kila wakati na unatuambia unaibiwa. Wewe kwani ni malaika? Wewe ni mwana wa Mungu, huwezi kuiba. Iba hata wewe. Kama Ruto aliiba, hata wewe fanya mpango uibe. Lakini mimi nataka kukuambia kwamba kama utaenda kotini, tuhakikishie tunataka kiti cha president. Lakini kama utaenda unatuambia hope hizo zote utashinda katika mahakama, alafu uende huko ushindwe tena tupate aibu zingine kama sisi wafuasi wa Azimio na wafuasi wako. Muende Gatundu huko kwa Uhuru Kenyatta, mkae na yeye huko, kwa sababu sisi tumechoka, tumechoka kama wafuasi wako, tumechoka, tumechoka kila mara. Tunasimama na wewe unawachilia kura, tunasimama na wewe unawacha iibiwe. Kwani wewe huwezi kuiba? Pesa ni za nini unafanyia? Kama ni pesa, si utoe pesa. Wewe hata uko na pesa mingi kuliko Ruto, si utumie pesa. Wacha kuwa mchoyo na pesa. Hata sisi wafuasi wako wenye tunakutetea tunataka kama ni mahakamani utuletee president, hiyo tu tunataka. Lakini kama utashindwa, wachana na hiyo kitu, wachana na hiyo kitu. Hatutaki aibu ingine. Wachana na hiyo kitu, Ruto apishwe, sisi tuendelee na maisha tukitarajia miaka 5 iishe. Na lakini kama unajua unaenda kushinda, tunakuombea Mungu ushinde. Eh? Na uache kuachilia kiti, wache kuacha hiyo, kuacha hivyo, na sisi wafuasi wako tunaaibika huku. Tumesimama nawe mara mingi sana tukitarajia ushindi kutoka kwako, lakini hii aibu unatuletea, mara umeibiwa kura, mara umeibiwa kura, kura ikipigwa umeibiwa. Kwani wewe huwezi kuiba? Kwani pesa, baba, wacha uchoyo, wacha uchoyo wa pesa, tumia pesa, tumia pesa. Hizi pesa unataka kufanyia nini? Na miaka imesonga. Tumia pesa, wacha uchoyo, tumia pesa baba Amolo Raila, tumia pesa. Sisi chenye tunataka, tunataka president. Kama umetuashua uko na hakika utawin hii, tunaomba iwe ukweli. Lakini unajua, ukijua ushahidi utakosa na itupiliwe mbali, uachane nayo, tuendelee na maisha. Wewe urudi nyumbani, utuache sisi tuendelee na maisha.
Angalia watu wenye walisacrifice, especially wabunge kutoka Central Province, wakina Jeremiah Kioni, eh? Wakina Sabina Chege, wao wote walisacrifice sababu yako na wamenyimwa kula sababu yako. Sasa wakati unawachilia hii kitu, si ni kuwaibisha, kuwaibisha Uhuru Kenyatta na wewe, serikali iko mikononi mwako, kila kitu uko nacho. Mbona ukawachilia Raila? Mbona ukawachilia baba, eh? Angalia wabunge wakina Lee Kinyanjui, wakina Kimemia walikusapoti Uhuru Kenyatta, wamekusapoti wewe Uhuru Kenyatta, lakini dakika ya mwisho umewawacha. Tunataka tuone Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kama muko sure mutawini hii kesi, muendelee, na kama hamuko sure hamutawini, muachane na Ruto aendelee kuapishwa, kwa sababu kama sisi wafuasi wenyu hatutaki aibu tena, hatutaki aibu tena ya kushindwa mahakamani. Sisi tulipowapatia kura mzitunze, tuliwapatia kura mzitunze, lakini mlikuja kutuambia ati ziliibiwa. Mtu mmoja Ruto anawatetemesha watu wenye muko na kila kitu, Ruto mtu mmoja hayuko kwa serikali, lakini anawahangaisha. Hii ni kumaanisha nini? Raila, nimekuambia mimi ni mfuasi wako sugu, tena namba moja. Kama unajua utaenda mahakamani ushindwe, wachana na hii kesi. Na tena kama unajua utaenda, sisi tena wafuasi wako na wa Uhuru Kenyatta tuaibishwe tena, wachana nayo. Na kama unajua utashinda, uko na evidence ya kutosha, tunakuombea Mungu akuongoze.